Tuanze kufahamu kwanza maana halisi ya afya ya akili. Mtu anapozungumza kuhusiana na afya ya akili anazungumza kitu gani?
Asante sana. Kiurahisi kabisa ningependa wasikilizaji na watazamaji walielewe hili jambo kwa mtazamo wa kawaida, kwa sababu sote tunafahamu afya ya mwili ni kitu ambacho kinafahamika. Afya ya mwili, afya ya mwili. Mtu anajua kabisa kwamba nikiwa na afya ya mwili maana yake sina magonjwa. Mwili wangu unafanya kazi vizuri na sisumbuliwi na chochote. Basi hapo anakuwa na afya ya mwili. Sasa tunapoongelea afya ya akili ni ngumu kidogo kwamba akili nayo inakuwa na afya. Ndiyo, akili ina afya. Na kwa Kiswahili kwa kweli tulipata changamoto ya tafsiri, kwa sababu unaposema akili kwa Kiingereza kuna tofauti kati ya akili ambayo ni intelligence, lakini kuna kitu tunaita mental health or the psyche, the psychology of a person. Kwa hiyo kwa Kiswahili unapochukua ile psyche unaita akili na intellect unaita akili. Sasa nifafanue kidogo hapo.
Ni vitu vinakuwa unaona kuna kwenye Kiingereza unakuta ni maneno mawili tofauti, lakini huku unakuta ni neno moja.
Mawili. Aha. Ndio, kwa hiyo hapo panaleta changamoto kidogo, kwa hiyo inabidi tufafanue, kwa sababu akili kwa Kiswahili ndio intellect kwa Kiingereza, lakini the psyche ni zaidi ya akili ambayo ni zaidi ya intellect. Na ni nini sasa? Kwa sababu kwa Kiingereza tunaposema psyche, ambako ndiko neno psychology linatoka kule, psyche inakuwa inamaanisha, nitatafsiri kila kitu. Kwa hiyo inakuwa inamaanisha mental processes, alafu pia inamaanisha emotions and feelings. That is the psyche. Lakini kwa Kiswahili tukisema intellect, kwa sababu intellect inapatikana kichwani, na watu wengi pia huwa wanachanganya akili na ubongo. Sasa hiyo ni rahisi. Ubongo ni ile sehemu ya mwili ambayo inajulikana iliko, unaweza ukaigusa, iko ndani ya mwili, yani ukaitafuta ukaiona. Lakini wakikwambia akili iko wapi, tunasema iko kichwani, lakini iko wapi? Sasa tukija kwenye saikolojia, ambalo hilo neno linatokana na psyche, psyche ni zaidi ya kilicho kichwani. Psyche ndio maana tumesema ni mental processes ambazo ziko kichwani, ndo sasa hiyo akili, part ya akili na sehemu ya akili. Lakini kuna hisia. Hisia. Sasa hisia ziko sehemu yoyote, zinaanzia kichwani mpaka miguuni. Na tunakuwa na hisia mbalimbali. Sasa ili ukamilishe neno psyche lazima uweke hivyo vitu vyote viwili, mental processes, ambazo hizo mental processes tunasema ni kufikiri, kutafakari, kutambua, kwa Kiingereza tunasema perceiving, thinking, perception na kadhalika. Kwa hiyo tunaposema afya ya akili sasa tunakuwa tunamaanisha nini? Tunaposema afya ya akili kwa Kiswahili tunarudi kule kule kwenye yale maneno mawili ya Kiingereza ambayo yanamaanisha hisia zako ziko vipi na akili yako imekaa vipi. Kwa sababu hatuwezi tukapiga mstari au tukatenganisha akili yako na hisia zako. Kuna formula moja fupi tu huwa napenda kufundisha watu kwamba jinsi unavyofikiri inakusababishia wewe jinsi utakavyohisi na matokeo yake ni jinsi utakavyotenda. Unaona huo mlolongo? Labda niurudie.
Yaani una
Fikra zako zinasababisha hisia zako, alafu hisia zako zinasababisha matendo yako.
fikra zako Kwamba mtu akiwa na hisia sana jambo fulani alitakifanya kwa kile, yani kwa kiwango kile kile cha hisia zake.
Aha. Yaani kwa mfano, wewe si umepita hapa ukanikanyaga? Nitafikiri nini? Anajiona. Hiyo ni fikra hasi. Anajiona. Anajidai kweli. Ina maana hajaniona. Siku zote yuko hivyo. Hizo ni fikra hasi. Sasa hizo fikra zitakuletea hisia. Ukifikiri hasi, utapata hisia hasi. Baada ya hapo utapata hasira. Yaani ukiwaza kwamba anajidai, anajiona, hisia immediately hapo hapo hisia zitakuwa hasi ambazo zitakuwa Hasira, kinyongo, maumivu. Na baada yake unajua kinafuata nini? Matendo. Sasa tendo ni kama vile ambavyo unaweza wengine, Mungu apishe mbali, unaweza ukamfyonza mtu ukasema au ukamwangalia kwa jicho baya. Hiyo tayari ni tendo.
Ni tendo lako.
Limetokana na hisia, na hisia zimetokana na fikra iliyoambatana na jinsi ambavyo umelifikiria lile jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo tunapoongelea afya ya akili, tunajumlisha huo mlolongo wa fikra, hisia na matendo ya mtu. Viko katika hali gani? Lakini hatuishii hapo. Tunaangalia hata mihemko, tunaangalia mitazamo, tunaangalia matarajio. Hivi unajua matatizo mengi yanasababishwa, yani inamaanisha matatizo ya mahusiano, jinsi tunavyohusiana na watu. Na watu siku hizi ukisema mahusiano wanakimbia kule
Sehemu nyingine.
ile ambayo tayari wameshanielewa. Lakini mahusiano ni hata jinsi ambavyo tunasalimiana, jinsi tunavyoishi, tunavyotembea pamoja.
Navyoishi.
Sasa ndo tunasema kwenye afya ya akili unaangalia haya mambo yote yaliyomzunguka binadamu na unaangalia yako katika kiwango gani. Kwa Kiingereza tunasema the quality of your thoughts, the quality of your feelings and emotions, the quality of your actions. Viwango. Wewe una muda mwingi unajihisi vipi? Ukiwaona watu unawaonaje? Yaani kuna watu kwa mfano, changamoto za tunasema afya ya akili. Yaani sio lazima mtu awe mwehu. Ndio maana mada nimependa tuiite afya ya akili na magonjwa ya akili.
Na magonjwa ya akili.
Sasa afya ya akili inaanzia wapi na inaishia wapi? Magonjwa ya akili yanaanzia wapi na yanaishia wapi? Kwa sababu nimeanzia pale kwamba afya ya mwili sote tunaielewa. Sote tunapaswa tuwe na afya ya mwili. Hivyo hivyo au vivyo hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa sote na afya ya akili.
Sister, kwenye kabla hatujaenda kwenye magonjwa ya afya ya akili, kuna ile mtu fulani huyu niseme kwamba yule jamaa yuko, yani afya yake ya akili ni nzuri ama ni mbaya, yani na mtambuaje yani?
Unamtambuaje? Swali zuri. Kitu cha kwanza, mtu ambaye amejikubali, yani amejipokea, amejitambua, ana mitazamo chanya, ana mawazo chanya, anafurahia maisha. Unajua kufurahia maisha sio lazima uwe tajiri au uwe una kila kitu ndo ufurahie maisha. Kwa hiyo mtu ambaye ana afya ya akili, kwa mfano unaweza ukawa umekutana na watu 10, unaongea nao. Kujua kwamba una afya nzuri ya akili, utawaza nini kwanza kuhusu wale watu? Labda huwafahamu kabisa. Umeambiwa nenda ukaongee na kundi la watu 10, vijana 10 wamekusubiri, wako pale kituo cha wanafunzi. Utaenda unawaza nini? Hawa jamaa nataka niwaonyeshe.
Ni wanyoshe.
Niwanyoshe. Na unajua watu hawa vijana hawa huwa wanajifanya wanajua sana. Tayari una mawazo hasi. Kwa nini umewawazia wanajua sana? Vijana wa siku hizi wana tabia mbaya sana yani. Inabidi yani hapa nijipange sawa sawa, alafu nikifika niwanyoshe, sasa angalia the quality of your thoughts, the quality of your perception of people and things. Yani namaanisha nini? Viwango vyako. Kwa nini uwafikirie vibaya kabla hata hujawaona? Wewe umeambiwa tukaongea na vijana 10.
Kuti vijana hao 10 ndo wako vizuri kuliko ambavyo unafikiria.
Unafikiria. Na kwa kweli saikolojia inasema kila waliopoko watu 10, angalau 7 au 8 ni watu wema. Lakini watu unakuta wanageuza, wanafikiria kwamba watu sio watu wote, baadhi wachache. Wanafikiria kwamba nikiwa na watu 10 nafikiri 7 hawanitakii mema, au 7 lazima niwape changamoto, au 7 lazima ni, yani wanatafuta mambo hasi. Hizo ni dalili mbaya za afya ya akili.
Afya yako haijakaa sawa. Kwa nini uwawazie watu maovu? Sasa kuna mtu anaweza kuwa ananisikiliza anasema huyu sister hajakutana, huyu sister
Kwamba hajakutana, wanakuambia wao hajakutana na vichwa.
hajakutana na vichwa, hajakutana na dunia. Sivyo, sivyo, sivyo. Binadamu ni wema. Binadamu tunasema kwa Kiingereza, people are generally good. People are generally good. Sasa kuna mambo yanaweza kuwa yamewatokea au wamepitia mambo fulani yakawafanya wao wabaya kwa muda fulani, lakini sio muda wote. Na kama kuna watu wabaya pia wapo, nimesema wachache, hizo 2% au 3% si wapo, lakini tuna asilimia kubwa ya wema. Lakini pia hao wabaya, hebu waangalie kama watu ambao wanaumwa. Yaani hakuna mtu ambaye angepaswa awe mbaya, ila ni kwa sababu amepitia changamoto fulani au amepitia maisha fulani au amekosa fursa fulani au mazingira ambayo amejikuta hayajamjenga kuwa mwema.
Ndio maana akaadapt na mazingira vile vile.
Vile vile.
Mwenyewe akayapokea mazingira kama yalivyo.
Akajikuta na yeye hajawa mwema. Mwingine anasema lakini kuna watu wanatafuta tu ubaya. Yaani wanawaza mabaya muda wote, wanatengeneza mabaya. Ndio hizo asilimia chache. Lakini nenda mbali zaidi. Kwa nini awaze mabaya? Kwa nini apange mabaya muda wote? Kwa nini afanye mabaya muda wote? Ni kwa sababu ana changamoto, ana tatizo, amejikuta kwenye mazingira hayo. Sasa nikiongelea amejikuta kwenye mazingira hayo, labda sijui ni alo nielezee. Yaani kwa mfano mtoto amezaliwa akakuta nyumbani baba mgomvi, mama matusi. Akienda shuleni na yeye atakuwa mgomvi na matusi.
Kwa sababu ni maisha yake ya kawaida.
Ndo kawaida, yani kwao ndo hivyo. Kwa hiyo wenzake watasema huyu mkorofi, ana tabia mbaya, mbaya. Sasa wewe nenda mbali, na kualika uende mbali. Kwa nini mtoto huyu mkorofi? Kwa nini mtoto huyu ana tabia mbaya? Sasa ukija kuangalia na kufuatilia ndo unakuta kama hayo niliyoyasema. Amejifunza ubaya, amejikuta kwenye mazingira mabaya. Kuna wale pia ambao wamekuwa katika mazingira mazuri, wazazi wamejitahidi, walezi wamejitahidi, walimu wamejitahidi, lakini amefika labda katika ujana au nini, akakutana na makundi mabaya, mazingira tena mabaya, marafiki mabaya, wabaya, wakambadilisha. Kwa hiyo ninataka kusema nini? Watu hawawi walivyo kwa sababu yani kwa sababu ya ubaya tu. Hapana. Yani na wao kuna mazingira au kuna sababu imewafanya wao wawe wabaya.
Na msikilizaji, huyo ni Sister Grace Mkosamali ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kufahamishana mengi hususan kwenye taarifa kuhusiana na afya ya akili pamoja na magonjwa ya afya ya akili. Karibu sana msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka na Taa Bora kinachokujia kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Na sasa una nafasi ya kuweza kunitumia ujumbe wako mfupi ama kunipigia simu yako. Nambari ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 07 46 11 22 35. Nambari ya kuweza kupiga simu ni 07 82 61 11 78. Piga simu hapo kama una swali, una mchango wowote kuhusiana na mada yetu kwa siku ya leo, unaweza ukatupigia ama ukatutumia ujumbe wako mfupi kwa nambari hizo za simu. Sister, kuna swala moja hapa kwenye afya ya akili pale kwamba kuna ile mtu anajikuta kwa wakati fulani ana mawazo chanya, kwa muda fulani mawazo yake yanageuka yanakuwa mawazo hasi. Huyu naye tunasema yuko kwenye kundi la hao watu ambao afya yao ya akili imetetereka.
Kwa kweli hiyo ni hali ya kawaida ya binadamu. Ni hali ya kawaida kwa sababu kuna changamoto. Yaani hatuishi mbinguni. Tunaishi duniani. Kwa hiyo duniani kuna changamoto.
Na ni mapambano. Kwa hiyo mtu anapokuwa muda huu amewaza hasi ni kitu cha kawaida, ili mradi tu hayo mawazo hasi yasichukue muda, yani asikae ndani ya mawazo hasi. Yani kwa mfano mtu anapata hasira afu anamaliza wiki nzima amekaa kimya, hataki kusemesha watu. Hiyo ni dalili mbaya ya afya ya akili. Uko na mimi? Dalili mbaya ya afya ya akili. Wewe unakaa kimya wiki nzima kwa sababu mume wako kakuuzi au mke wako kakuuzi au rafiki yako kakuuzi au unaishi naye kakuuzi. Sasa hapo unakuwa unajiadhibu mwenyewe kwa sababu
Na sio kwamba humwadhibu ambaye amekukosea.
yani unajiadhibu kwanza wewe. Na watu wengi wanafikiriaga ngoja nimkomeshe nikae kimya sasa aone. Wewe ndo unajitengenezea kemikali kwenye mwili wako. Yaani mimi huwa nasema kwa sababu tu ya nafsi yangu na moyo wangu nakuacha. Nakusamehe tu kwa sababu tu najithamini.
Natengeneza afya yako ili kusudi usitengeneze vitu vingine.
Baki katika afya ya akili. Afya yangu iwe sawa. Lakini pia naangalia nasema na mimi si mkamilifu. Kwa sababu pia na mimi nakosea. Nakuacha. Lakini hiyo haizuii kwamba siwezi kuchukia. Nachukia. Binadamu nachukia nikiudhika. Hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunachoongelea hapa ni mtu amekaa katika hali hizo kwa muda gani? Kwa hiyo pale muda ambapo unakuwa mrefu ndo afya haiwi nzuri. Afya ya akili haiwi nzuri. Na ndio maana tukasema tupige, yani tuongelee afya ya akili alafu tuende kwenye magonjwa ya akili.
Na ndiko ambako tunaelekea huko.
Ili watu wasichanganye, wanaweza kuwa wanasema hivi, sasa kama sister anaongea hivyo maana yake sote tunaumwa. Hapana. Hiyo tunaongelea tu afya ya akili. Hatuumwi, sio sisi sio wagonjwa wa akili. Kwa hiyo
Na msikilizaji, sasa tuelekee sehemu ya magonjwa ya akili. Mtu anapozungumza magonjwa ya akili, fulani una ugonjwa wa akili, anakuwa labda anamaanisha nini? Sister Grace.
asante. Magonjwa ya akili ni pale ambapo sasa mtu amekuwa na hizi hisia hasi, amekuwa na mawazo hasi, amekuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu, amekuwa na sonona au amekuwa na huzuni kwa muda mrefu. Halafu baada ya kukaa nayo hayo kwa muda mrefu yakasababisha sasa kasoro kwenye utendaji wa akili. Yamesababisha nini? Kasoro. Yamesababisha sasa ndio inakuwa sasa ugonjwa. Yaani ili utwe ile si afya ya akili, huu sasa si ugonjwa wa akili. Sasa mtu amekaa navyo hivyo vitu nilivyovitaja, halafu vikafikia sehemu sasa vikaweka hitilafu. Wengine wanasema hitilafu, wengine hitilafu kwenye akili. Vikiweka hitilafu kwenye akili, anapatwa ugonjwa wa akili. Sasa akishapata ugonjwa wa akili, maana yake hawezi kutumia akili na kufanya kazi na kuwa na hisia za kawaida. Anaanza kufanya mambo ambayo yamepitiliza viwango. Yaani tukiweka tukasema katikati ni hapa, yeye anavuka
Ana bwana, ubaya wako kama unafanya unawaza vitu vya vitu vibaya, basi angalau kwa kawaida umewaza sana, basi uishie hapa.
viwango.
Lakini yeye hapo anafanya zaidi ya pale ambapo watu wengi wanadhani ingekuwa ni hivyo tu.
Anafanya zaidi, lakini hata akifanya zaidi lazima hitilafu itokee kwenye akili. Kwa hiyo anafanya zaidi alafu anapata hitilafu kwenye akili, ambao akipata hiyo hitilafu kwenye akili ndo anakuwa amepata ugonjwa wa akili. Na utajuaje kama kuna hitilafu kwenye akili? Ni pale ambapo sasa tumesema, kwa mfano mtu anapata huzuni, alafu inakuwa huzuni mara mbili, huzuni mara tatu, yani inamaanisha huzuni kubwa. Na huzuni iliyopitiliza kwa Kiingereza inageuka inakuwa depression. Na depression ni ugonjwa wa akili. Kwa Kiswahili Waswahili wametafuta neno, nafikiri ndio wameita sonona. Yes, wameita sonona.
Kwamba huzuni iliyopitiliza inaumiza moyo sana sana sana. Mtu anakosa amani, kichwa kinauma, mwili unaanza kuuma. Sasa lazima pia apoteze matumaini, ndio tuseme ameumwa depression. Hitilafu imetokea sasa kwenye akili.
Kwamba yeye bwana, yeye kila anachokifanya anaona bora tu.
Maisha hayana maana tena, watu hawana maana tena, urafiki hauna maana tena, Mungu haaminiki tena, dunia inakuwa giza. Hapo mtu anakuwa amepatwa na nini? Ugonjwa wa akili.
Ugonjwa wa akili.
Na huo ugonjwa, kwa sababu kuna, tutataja labda siku nyingine tutaangalia gonjwa moja baada ya lingine, magonjwa mengi. Lakini kwa mifano tu hiyo, nitatoa mifano michache. Hiyo inaitwa depression au sonona. Na dalili zake ndo hizo: kukata tamaa, kuwa na huzuni muda wote, kukosa hamu ya kufanya kitu chochote na vitu vyovyote. Mtu anaamua kujifungia ndani. Mwezi uliopita nilikuwa namfanyia counseling mtu mmoja ambaye kaka yake amemleta, akasema dada yangu simuelewi. Anashinda ndani, yani anatoka nje saa 11 za jioni. Siku hizi hatabasamu wala hacheki, hata tukicheka nyumbani yeye yuko kimya.
Kama wamemtoa bandama.
Ehe. Tukila hataki kula. Tukipeleka hospitali wanasema haumwi. Sasa wametuambia wewe ni mwanasaikolojia, tunaomba utusaidie. Basi bahati nzuri ile dada akawa tayari kuongea na mimi. Nimemsikiliza, nimemuuliza maswali, nimefuatilia na mwisho wa yote nikakuta anaumwa depression. Ameshafikia hiyo level. Lakini kuja kuangalia chanzo nini, tukakuta kwanza kwamba kwenye maisha yake. Sasa hapa siwezi kusema kila kitu, ingawa siwezi kumtaja jina kwa sababu natoa kama mfano, lakini pia siwezi kwenda kwa undani zaidi kuongea maisha yake kama alivyoyasema, siruhusiwi. Lakini kwa kifupi ni kwamba baada ya kuangalia hiyo hali imeanza lini, amekaa nayo muda mrefu, muda mrefu, na alikuwa ameishaisha yani. Maana yake amekonda, ameisha, kwa sababu depression inakula pia mwili. Tukakuta kwamba chanzo ni mahusiano.
Kwambia alipigwa na vitu.
Ehe. Yale mahusiano sasa, yale mengine yale. Na amepata huzuni, amedanganywa, amefanya nini, amesalitiwa, amefanya nini, yote anaweka ndani, yote anaweka ndani, yote. Akafikia sehemu sasa akakosa umaana wa maisha, akajikatia tamaa, akafanyeje? Na depression inaua. Depression inaua. Wewe uache kula. Uanze, huoni sababu ya kucheka na kutabasamu. Unajua pale tunapotabasamu kuna vitu vinaitwa neurotransmitter. Kwa Kiswahili itakuwa kazi. Tuseme kuna kemikali kwenye mwili na kuna hormones kwenye mwili ambazo ukipatwa na hofu zina charge. Lakini ukipata pia na furaha, kuna vitu vya furaha vina charge. Hivi kuchaji nini? Vinajitokeza kwenye mwili.
Vinajitokeza.
Kwa hiyo
Au kuna namna fulani kwenye upande wa furaha kuna vitu vinaongezeka, alafu upande wa huzuni pia vinaongezeka.
Kwa hiyo pale ambapo taarifa, ubongo unakaa unapokea taarifa chanya chanya chanya, mwili unajengeka vizuri. Lakini ubongo ukikaa unapokea taarifa hasi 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 hasi, mwili unalika. Kwa hiyo huo ni mfano tu kwamba mtu anapokaa na huzuni muda mrefu na nini, anaweza akapata changamoto ya ugonjwa wa akili. Sasa inaanza kama changamoto ya afya ya akili, inapokuwa inageuka inakuwa ugonjwa wa akili.
Wa akili.
Unaona?
Mambo ni mengi. Na msikilizaji, huyo ni Sister Grace Mkosamali kutoka shirika la masista wa Bikira Maria Mama wa Shauri Jema, ambaye pia ni mwanasaikolojia na mhadhiri kutoka chuo cha Amukta hapa mkoani Tabora. Tunazungumza kuhusiana na afya ya akili pamoja na magonjwa ya akili. Unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho unakisikiliza. Nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Ama unaweza ukatupigia simu kama una swali, una mchango wowote kuhusiana na mada yetu kwa siku ya leo. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Amezungumza kuhusiana na afya ya akili maana yake, lakini pia alikuwa anatolea hapa mwishoni mwishoni, alikuwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na magonjwa ya akili, Sister Grace Mkosamali. Na sasa kabla tujaelekea kwenye sababu zinazosababisha magonjwa ya akili, Sister, nipitie ujumbe wake msikilizaji hapa, kama kuna swali basi tunaweza tukatolea ufafanuzi.
Sawa.
Anasema kaka kwema ni salama. Yeye anasema anatupata vyema akiwa jeshi, anatokea mjini, ni Mlisho au Dogori. Asante kwa ujumbe wako mfupi. Lakini kuna ujumbe wa kwake anasema habari za hapo studio. Okay, asante. Yeye anasema habari za hapo studio, kwa majina anaitwa Joshua maarufu kama Ndemi wa Ng'ombe, anapatikana ufugajini. Swali, hivi kuna watu ambao unaweza kukutana nao anaongea peke yake, huyo yuko kwenye kundi lipi? Wanaongea peke yao barabarani.
Sawa sawa, labda tumjibu kwanza.
Mm. Mm.
Huwa tunasema kwamba si vizuri kuona mtu amefanya kitu mara moja alafu uka conclude, yani ukasema yuko hivi.
Mm. Mm.
Haishauriki. Hata sisi wanasaikolojia huwa tunasingiziwa kwamba tunasoma watu akili, lakini sivyo ilivyo na hatushauriwi hivyo.
Mm.
Ni kwamba mwanasaikolojia anakuwa amejifunza tabia za binadamu, kwa hiyo akielewa kitu haraka wanasema amesoma akili. Lakini sasa ukiona mtu anatembea alafu anaongea peke yake, sababu zinaweza kuwa nyingi sana, nyingi. Mwingine labda ni kitu cha mara moja tu, ametoka nyumbani labda amevurugika na mambo mengi, sasa anafika anasema hivi kumbe nimesahau kulikuwa na hiki, anaongea hivi, hata hajui kama yuko anaongea.
Mm.
Lakini kuna wale ambao wanaongea kwa sababu wanaumwa akili wana magonjwa ya akili ambao wengi tunawaita wehu au wamechanganyikiwa.
Mm.
Sasa wale ili ujue kwamba kweli ni mwehu, anakuwa na staili ya kuongea. Wengine anaongea na kujijibu. Tumeenda sokoni bwana, alafu tulipofika kule, kwani we nini bwana wewe? Alafu jamani, dunia hii hivi kweli Magufuli atarudi?
Mm. Mm.
Atarudi tu bwana. Umeona?
Mm. Yaani yeye anakuwa ni mtu A na mtu B wanapiga story.
Yani kunakuwa na tofauti ya yule ambaye ni kichaa.
Mm.
Sasa hatupaswi kuwaita hivi, ambao ana ugonjwa wa akili, pamoja na yule ambaye tu ameongea kwa sababu ya hali alionayo kwa muda ule au changamoto amezozipitia kwa muda ule.
Mm.
Kwa hiyo yule ambaye anakuwa na changamoto kwa muda ule, huwezi ukasema kwamba ni mgonjwa wa akili. Lakini kiukweli afya yake ya akili muda ule haiko sawa.
Mm.
Ndio hapo nataka watu watofautishe. Yaani muda ule afya ya akili haiko sawa, ila si mgonjwa wa akili.
Okay, yani unaweza ukawa akili yako kwa muda huo haiko sawa ukawa, lakini hauumwi ugonjwa wowote wa akili.
Ukajikuta unaongea peke kabisa kabisa.
Na msikilizaji, ni ndivyo ambavyo amejibu hivyo Sister Grace katika sehemu ya kwa swali lako, lakini endelea kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia endelea kupiga simu kupitia nambari ya simu hiyo ya 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza kuhusiana na mada yetu ya afya ya akili pamoja na magonjwa ya akili. Lakini pia kama una message unaweza ukatutumia, nambari ya simu ni 0746 11 70 22 70 22 35. Nambari ya simu hiyo ambayo unaweza ukatutumia. Endelea kusikiliza Radio TaaBoraFm. Na sasa sister, turejelee kwenye mada yetu. Tumefahamu maana nzima ya afya ya akili, lakini pia magonjwa ya akili, na kututajia mfano wako mmojawapo ni sonona ama depression. Na sasa ningependa kufahamu zaidi kuhusiana na sababu ama visababishi vya magonjwa haya ya akili ni nini?
Sawa sawa. Magonjwa ya akili tunasema yanasababishwa na Vitu viwili vikubwa viwili, lakini ndani ya hivyo viwili kuna kimoja kina vitoto. Kuna sababu za kibaiolojia, lakini kuna sababu za kisaikolojia au za kimazingira. Sababu za kibaiolojia ni pale ambapo mtu amerithishwa vinasaba au genes katika familia yao, katika ukoo wao, basi ilitokea wana vinasaba ambavyo vinawaweka katika hali hatarishi ya kuweza kupata magonjwa ya akili. Sasa ukiangalia kuna familia fulani unakuta wanakuambia babu aliwahi kuchanganyikiwa, baadaye shangazi alichanganyikiwa, binamu akachanganyikiwa na kitukuu kinaumwa. Sasa unagundua kwamba kwenye hiyo familia kuna hicho kinasaba, lakini si kwamba familia yote watapata ugonjwa wa akili, hapana. Unaweza kukuta tena hata karne imepita, yaani karne ya babu imepita, ikaja ya mjukuu, baadaye ikapita, ikaja, yani hivyo. Lakini unakuta ukija kufuatilia unakuta kulikuwa na vinasaba vimevyowafanya familia hiyo iwe katika hali hatarishi ya kuweza kupata magonjwa ya akili. Sasa ili bado naelezea genes au urithi, kurithi. Hata magonjwa ya akili yanayorithiwa lazima ziwepo sababu za kimazingira na za kisaikolojia ili yule mtu aweze kupata huo ugonjwa wa akili.
Kwamba licha ya kwamba kuna vitu kwenye ukoo, lakini bado kuna visababishi ambavyo vitapelekea sasa vya kimazingira huku.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo haitoshi tu kuwa na kinasaba ili mtu aweze kupata ugonjwa wa akili. Hapana. Maana yake sasa, ili mtu aweze, tuseme mtu ana kinasaba au ana genes au ana uwezo wa kurithi, akajiweka katika kuishi maisha chanya, alafu akaishi maisha ambayo hajakumbana na changamoto nyingi. Unajua kuna wakati tunapitia shida zinatuumiza, zinatuumiza. Hizo shida zikikuumiza, zikakuumiza, zikakuumiza, mwisho wake ndo ile hali sasa afya ya akili ikizidi kuvurugika, ndo unajikuta umepatwa na ugonjwa wa akili. Sasa kama una kinasaba au jini au una urithi wa ugonjwa wa akili, ukikaa kwenye hizo changamoto alafu ukazikaa kweli, unakuwa tunasema you are at risk,
Uko kwenye hatari.
uko kwenye hatari ya kuweza kuenda upande wa pili ukajikuta una ugonjwa wa akili. Lakini ukijua jinsi ya kusema hapa ni ukajigundua mapema, ukasema kwa mfano dawa ya kwanza ya kusababisha watu wasiende kwenye upande wa pili. Ukiona afya yako ya akili haiko sawa, unawaza hasi, unaumia, unafanyaje? Dawa ya kwanza, tafuta mtu mwaminifu umshirikishe. Usiende unaongea barabarani, utasababisha matatizo makubwa. Au usimshirikishe kila mtu. Tafuta mtu mwaminifu au tafuta mshauri, professional counselor. Kwa mfano pale Zebra Bar, jirani na Zebra Bar pale Cheyo, tulianzisha kituo kinaitwa Shauri Jema Center. Pale kuna wataalamu wa unasihi na ushauri, wana saikolojia ambao wanaweza wakakusikiliza, wakakusaidia kabla haujavuka mipaka. Na hili napenda wasikilizaji na watazamaji walitambue. Kama vile mwili ambavyo unaweza ukaugua, ndivyo na akili inaweza ikaugua. Kwa hiyo hiyo pia itusaidie tusiwanyanyapae wenzetu. Kwani eti wewe ukiugua malaria au kuvunjika mkono, tunakulaumu?
Huwezi kunilaumu.
Tunakupa tu pole. Kwa hiyo ukiona na mwenzako akili haijakaa sawa, hebu msaidie, hebu mshauri, mwelekeze, mwambie unaweza ukasaidiwa hivi, unaweza au umwambie unaweza ukasaidiwa sehemu fulani. Mbona siku hizi mwenzangu naona kama vile, yani msaidie basi, mtafutie na marafiki na nini, umweke katika mazingira ambayo yeye ataweza kusaidiwa kabla hajavuka mipaka akajikuta amechanganyikiwa. Kwa sababu kama vile mwili unavyougua ndivyo na akili inaweza ikaugua. Kwa hiyo tusinyanyapae watu. Lakini pia sababu ya pili sasa, hiyo nilikuwa naelezea kurithi kibiolojia yani.
Ya kurithi kibiolojia.
Lakini kuna sababu ya kisaikolojia au kimazingira. Hauna kinasaba kwenu, lakini sasa umekaa katika hii hali ambayo Nimesema hata wakulisi lazima aipate. Umepata changamoto, umepata matatizo, umetokewa na tukio fulani, halafu umeshindwa kulistahimili, likakumaliza nguvu, ukakaa na maumivu muda mrefu, ukakaa nalo sana, ukalitafakari, ukalitafuna mpaka na lenyewe likaanza kukutafuna. Ukafikia sehemu, ukafika sasa akili sasa yani akili ikafyatuka, yani imefika sehemu sasa basi unakuwa kichaa.
Wakati unazungumza hivyo sister, kuna swali hapa la msikilizaji ni Shabani Athumani Simba, mkazi wa Tabora, wilaya ya Uyui, kata ya Ibili. Swali lake ni kwamba mtu ana furaha muda wote ila ana matatizo ya akili. Je, mtu huyo amepatwa na nini? Nakuta mtu yeye ni kucheka tu ni
Sawa sawa. Yes. Yaani maswali yanasaidia. Unajua wakati naelezea pale nilitoa mfano wa depression, sonona, ulikuwa mfano wa huzuni. Na nikasema kuna aina nyingi za magonjwa ya akili. Sasa kuna aina nyingine ya magonjwa ya akili ambayo inaitwa bipolar. Na bipolar imegawanyika katika makundi mawili. Kuna mania na depression. Sasa unaweza ukapata pure depression, major depressive disorder, au ukapata bipolar. Sasa bipolar ikiwa kwenye manic phase tunasema, ikiwa kwa Kiswahili mania ndo namuelezea sasa huyo jibu lake. Mania maana yake mtu yuko katika hisia za juu, furaha sana, kicheko sana. Yaani ukimuuliza hata kwamba unajisikiaje, anakuambia raha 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 sana. Lakini ataongea maneno mengi, atachangamka kupita kiasi, watu wanaanza kusema huyu hayuko sawa. Kumbuka nimekuambia mara ya kwanza kwamba ili ujue kwamba huyu mtu
Yuko sawa ama hayuko sawa.
au kama hayuko sawa, lazima awe amevuka mipaka. Jamii itasema hapana, sio kawaida. Mbona hii tabia sio sawa? Labda watu wako kanisani au msikitini, ni muda wa watu wote kukaa kimya. Unasikia mtu anatokezea katikati, anaanza kuongea kwa sauti. Watu wote wanageuka. Vipi? Ni kwa sababu amefanya kitu ambacho jamii haitegemei muda ule kifanyike. Tayari jamii inaanza kusema hapa kuna shida. Na kiutaalamu zaidi, ili tuseme kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa akili, huwa tunaangalia, kwa sababu nimekwambia magonjwa ni aina nyingi, lakini kuna vitu vinne lazima uviangalie katika magonjwa yote ya akili. Uviangalie vitu vinne, kwamba huyo mtu anajisikiaje na alianzaje mwanzoni, alikuwa na nini. Ukikuta kuna hizo hisia za huzuni, maumivu, nini, unaweka pale. Lakini unajiuliza tena, jamii inasemaje? Yaani amefanya vitu gani ambavyo havikubaliki kwenye jamii?
Kwamba huyu kafanya vitu vya kawaida sana ama
Kwa hiyo unafanya assessment hapo pia kwenye jamii amefanya vitu gani. Ukikuta kuna 1 2 3, okay. Lakini unamrudia yeye mwenyewe, nafsi yake ikoje? Ukiona kuna shida unaweka pale. Kwa hiyo kuna vitu huwa tunavizingatia. Sasa kwa huyu ambaye anajisikia furaha, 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 na hiyo furaha imezidi viwango, tayari ni aina mojawapo ya ugonjwa wa akili ambao tunasema ni bipolar in the manic phase.
Kwamba kuna kama nikijaribu kumwelewa msikilizaji ni kwamba unakuta mtu anachanga, yani anaumwa, tuseme kwa lugha ya kawaida ambayo imezoeleka kwamba ni kichaa, lakini yeye anacheka tu muda wote, kwa maana anakuwa ameugua huo ugonjwa wa bipolar.
Lakini mania sasa, bipolar, lakini yuko muda wa mania, yani anacheka muda wote, anatabasamu, anaongea maneno mengi. Ukimuuliza vipi hapa hali, anakuambia yani, kwa mfano sasa hivi si kipindi cha Pasaka, atakwambia Pasaka ilikuwa nzuri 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 nzuri, yani nzuri sana.
Yani
Kwamba ule uzuri wake umepitiliza.
umepitiliza. Ukimuuliza wewe ni nani, anakuambia kwani unifahamu? Lazima aji-identify na mtu maarufu. Kuji-identify ni kujihusianisha na mtu maarufu. Anakuambia kwani mimi unitambui? I say, mimi mbona tu mimi ndo wale mabodyguard wa Mama Samia. Mimi natembea na Mama Samia, afu lazima awe anaongea na tabasamu.
Yaani kama yeye anaona ni fahari kufanya hivyo.
Sasa pale usimlaumu, yani yeye haelewi. Akili imeshafyatuka, akili imeshaugua, ana ugonjwa tayari.
Mimi kitengo. Anatumia mimi ni kitengo.
Anakuwa hajielewi. Lakini baadaye unagundua mbona huyu mtu yuko sawa, kwa sababu mania ni watu ambao kuna wakati kabisa akili inakaa sawa na anafanya vitu vigumu ambavyo akili ya kawaida inavishindwa kuvifanya. Yaani anaweza kwa mfano akaandika kitabu kizima siku moja. Wakati huo uko sawa, kwa siku moja unashindwa kuandika kitabu.
Hapo bado tunaendelea kusema mimi kama ataandika kitabu kwa siku moja, mimi nitaendelea kusema bado hayuko sawa.
Kabisa. Hapo sasa unakuwa umegundua, kwa sababu ni kitu ambacho kimepitiliza viwango. Akili yake imechaji ikachaji ikachaji kiasi kwamba ana uwezo sasa yani uwezo wa kuandika umekuwa mkubwa, uwezo wa kuongea umekuwa mkubwa, uwezo wa kufurahi umekuwa mkubwa, lakini ndio kwamba amepitiliza kiwango, akaenda upande wa kuwa na furaha iliyopitiliza, uwezo uliopitiliza, hata nguvu zilizopitiliza.
Anasema habari za hapo, anaitwa Musa kutoka Mabama. Asante sister, nimejifunza jinsi ya kuepuka ugonjwa wa akili. Yeye kapata elimu hiyo.
Asante.
Lakini Sister Grace hapa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na sababu ama visababishi vya magonjwa haya ya akili.
Ndiyo.
Tulikuwa tumetoka kwenye sababu ya kibiolojia, tumeingia ya kisaikolojia na kimazingira.
Na kimazingira. Kwa hiyo tuendelee hapo. Kwenye mazingira kwa mfano, kuna sababu nyingine ya madawa ya kulevya. Hiyo ni sababu kubwa kabisa imesababisha watu wengi kupata magonjwa ya akili. Kwa sababu kinachotokea ni nini? Kwamba haya madawa ya kulevya ukiongea na watu wanaotumia madawa ya kulevya, sijui kama umeshapata nafasi, mimi nishapata nafasi. Anakwambia ni raha, raha. Kishatumia ile kitu ile sister, mbinguni. Yani unajisikia uko mbinguni yani. Na ndio maana lazima urudi kesho tu. Ile raha ni raha haswa. Sasa kuna vijana wengine wakisikia raha raha, anaenda na yeye kuonja.
Anajaribu.
Anajaribu. Alafu anasikia kweli raha. Sasa ni raha ya muda. Na pale kinachofanyika sasa, tusiende kisayansi zaidi, lakini ni kwamba kuna hizo nimeita neurotransmitters ambazo ziko kwenye ubongo zinakuwa overcharged. Na ubongo una sehemu mbalimbali, kuna sehemu ya hisia na hisia tena mbalimbali. Sasa kuna sehemu ya furaha, kuna sehemu ya huzuni. Sasa ile sehemu ya furaha ile ndio dawa ya kulevya inaenda afu inachaji pale. Sasa furaha inakuwa kubwa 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 kubwa, yani imeongezwa imeongezwa. Ni sawa na ukiwa unaendesha pikipiki au gari hata baskeli ukaweka zile gia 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 nyingi, speed ikawa kali, basi mtu anasikia raha raha raha. Sasa kumbe katika ku overcharge dawa ya kulevya inasababisha hitilafu kwenye ubongo, imeharibu utaratibu wa kawaida wa jinsi ambavyo ubongo unapaswa ufanye kazi. Matokeo yake ugonjwa wa akili. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia, mimi mbona nimetumia madawa tu saizi na miezi 6 afu si niko fresh tu, yani sina chochote, mimi niko sawa. Kuna siku yako sasa, Mungu akuepushe. Yaani ni kwamba una uchaji ubongo, ila kuna siku sasa utachoka.
Utafika utafeli.
Ubongo utafeli, utasema imetosha sasa. Halafu akili itafyatuka, afu ndo unaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu, unaanza kuokota makopo, unaanza kufanyaje, wanasema amechanganyikiwa. Lakini chanzo ilikuwa nini? Madawa ya kulevya.
Na kuna uwezekano kuwepo kwa watu wengi ambao akili yao haiko sawa, ni wengi wanajikuta wameshatumia ama wako kwenye sababu hii ya pili, kwa maana ya madawa ya kulevya.
Unamaanisha ambao watumiaji?
Kwa wale ambao, yani kuna wale ambao unakuta kwa mfano kama tuseme, tutolee mfano manispaa ya Tabora.
Ndio.
Yaani ukiangalia kuna kila mtaa utakapopita, huwezi kutembea labda mtaa mmoja ukavuka mwingine bila kukutana na mtu ambaye ana changamoto ya akili. Pengine labda inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya hili kwa tatizo.
Kabisa kabisa kabisa. Na siku hizi tatizo kama ulivyosema limeongezeka. Yaani mpaka tunasema tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Yaani ndio maana kwa mfano sisi tulivyokuja kuanzisha kile kituo cha counseling pale, kinatoa counseling na semina mbalimbali. Ni baada ya kuona kwamba mbona changamoto imekuwa kubwa. Lakini bahati mbaya ni kwamba watu pia hawajawa na uelewa. Yaani mtu anapata changamoto wanamwangalia hivi, hawawezi kumuelekeza kwamba au kugundua, kwa sababu pale unapopata ugonjwa wa akili wewe tayari hauwezi kugundua kwamba saizi mimi nimeugua. Jamii inayokuzunguka ndio inapaswa ikusaidie. Lakini tusisubiri watu wakaugua. Kwa nini tusiwasaidie mapema? Mtu anakunywa pombe, anakunywa pombe, anakunywa pombe, anakunywa amepitiliza, ana changamoto. Msaidie mapema. Unamwona kijana kila siku pombe, ameanza na chupa moja, zimekuwa mbili, zimekuwa tatu. Msaidie akapate sehemu ya yaani kuna sababu ya kwa nini yeye zamani alikuwa halewi, sasa hivi analewa. Amekuwa frustrated au nini? Au na sasa tukianza kuongelea pombe hapa sasa, kwa sababu pombe sio hazisababishi magonjwa ya akili, lakini kuna watu ambao kiurithi tena, kama tulivyosema magonjwa ya akili, yaani kiurithi miili yao haistahimili pombe,
Kwamba wewe ukipiga chupa moja basi akili yako inakuwa
imekumaliza. Mwingine anakuambia hivi vipombe kwanza Serengeti light sijui nini, mimi mpaka nipige kionyagi.
kwambia Serengeti Light sijui nini, zile ni pombe za wanawake, haifai kunywewa na mwanaume.
Yaani pombe za wengine wanakaita kasichana. Unajua kasichana ni konyagi. Unajua mimi najichanganya na jamii kwa sababu mimi mtu wa jamii, kwa hiyo
Kasichana.
kwa hiyo anakwambia mpaka ninywe kasichana ndo utasikia nimekunywa. Wakati mwingine konyagi hawezi, anakunywa tu Serengeti imempiga chini. Kwa hiyo kuna watu ambao miili yao haihitaji kunywa pombe. Yaani anapaswa ajifahamu yuko kundi gani.
Wewe chupa moja tu kichwa kimechanganya.
Wakati mwingine ana uwezo wa kustahimili. Lakini hata huyo mwenye uwezo wa kustahimili, naomba tu nikwambie kwamba nakupenda na kujali. Pamoja na kuwa mwili wako unastahimili, lakini pombe kali zinaharibu mapafu na zinasababisha matatizo ya kiafya. Kwa hiyo yote ni lazima kuyazingatia. Sasa labda tumalizie, naona muda unaisha.
Muda unaisha hapa.
Tuishie hapo kwenye sababu kwamba zipo za kibiolojia, lakini zipo za kimazingira na za kurithi, na pamoja na za kurithi ndo za kibiolojia.
Muda.
Zipo za kisaikolojia na za kimazingira, na mifano ndo kama hiyo tuliyokuwa tunaitoa ya madawa ya kulevya, pombe zilizopitiliza, magonjwa. Mtu anaugua muda mrefu mpaka akili inachoka. Kwa mfano zamani wakati hatujapata hivi vidonge vya kinga, unakumbuka wagonjwa, wewe ulikuwa hujazaliwa. Wagonjwa wa ukimwi walikuwa wakifika siku zile za mwisho wanachanganyikiwa akili, alafu wanakufa. Ni kwa sababu ugonjwa umeenda mpaka kwenye akili. Kwa hiyo nafikiri kwa leo tuishie hapo. Napenda nimwalike msikilizaji na mtazamaji, tutaendelea na vipindi vyetu hivi kila Alhamisi. Kama kutakuwa na dharura ambayo itatufanya tusifike hapa, basi tutawataarifu mapema au tutarusha tu, tutajirekodi na kurusha. Kwa hiyo ninakuomba na ninakualika uendelee kutusikiliza na kutufuatilia. Ni katika kujaribu kuelimishana na kupata elimu hii ambayo Mungu ametupatia bure, nasi tunaitoa bure. Lakini karibu pia katika huduma za ushauri na unasihi, huduma za kisaikolojia, semina na kadhalika. Unaweza pia ukanitafuta na ukanipata kwa ajili ya kufanya appointment au kuona ni muda gani naweza nikakusikiliza na kukushauri lakini pia ukafika katika kituo chetu cha masista wa Mama wa Shauri Jema kilichoko Zebra pale Cheyo. Kuna kwa wale wanafunzi wa chuo cha Mukta, kwa sababu pia ninafanya kazi hapo wa Mukta, karibuni ofisini. Namba ni 0684 96 18 09, 0684 96 18 09. Asanteni na Mungu awabariki sana.